Rahisi, lakini tunasukumana, ndio Mungu alitupea kipaji chetu hicho, lazima tusukumane.
Okay. Bana, tumezoea kukuona katika mpira. Ukiachana na mpira ni vitu gani vingine ambao uko navyo?
Sema kweli mimi nikiachana na mpira labda nifanye mabiashara biashara, lakini hiyo ndio kazi yangu.
Kazi yako ni mpira kabisa.
Kazi yangu ni
Yaani uliamua tu kuwekeza akili na kila kitu kwenye mpira, si ndio?
ndio niliamua tu kuwekeza akili yangu kwenye mpira juu sikujaliwa kusoma sana. Nilisoma tu kiasi nyumbani.
Tunataka kujua uliishia wapi?
Mi nyumbani nilitoka kama niko yani kama form 4 ya hapa.
Form 4 ya hapa. Okay, ukiwa kama form 4 ya hapa. Bana, leo tupo katika uzinduzi wa filamu hapa ya Mtanange. Una kipi cha kuongea?
Ya mi sina mengi ya kuongea, labda niseme tu kwanza nawashukuru sana wenye waliunda kitu kama hii. Leo at least nitapatana na watu wengine wenye tulikuwa labda tukipatana barabarani, hatujawahi keti meza moja, hatujawahi patana mahali pamoja, lakini leo juu ya bidii yao na ubunifu wao leo tumepatana pamoja juu yao.
Okay, kwa mara ya kwanza ili tangazo la movie ya uzinduzi wa Mtanange ulilipata ukiwa wapi, na ulipolipata ni reaction gani ulichukua kwa mara ya kwanza?
Mi mara ya kwanza nilipata nilikuwa huko Madauni, niliona kwa status. Yeah, nilikuwa kwa status na MC Khalifa ndio mtu mwenye alini approach. Yeah, akaniambia bro, tuko na uzinduzi hapo 31st, at least watu kama nyinyi hamfai kukosa. Nikasema sawa, nitaangalia.
Okay, kitu gani ambacho kimekufurahisha tangia umekuja hapa na kabla hujakuja hapa ulipopata hilo tangazo, ni vitu gani ambavyo vimekufurahisha? Tuanzie kabla hujakuja na mpaka umekuja hapa.
Kitu ambayo ilinifurahisha kwanza ni kuona after me kuona hiyo poster kulikuwa watu wengi wenye niliona wataperform ambao wenye najua. Yeah. Na katika hiyo movie pia kuna watu ambao wenye nafahamu wengi. Yeah, ndio kitu nilipenda na ikani impress nikuje nione.
Okay, unawapongezaje hawa watu ambao wameandaa hii Mtanange, uzinduzi wa Mtanange, na pamoja na komiti nzima ya hawa watu ambao wanahusika katika uzinduzi wa hii show? Unawashauri nini na una kipi cha kuambia labda in next labda kiongezeke?
Ya kitu mimi naweza waambia wasishie hapa. Maana wakiishia hapa kila mtu atasema ati walikuja moto sasa wanashuka. Sasa mimi kitu naweza washauri na kuwapongeza. Kitu ya kwanza nawashauri wasishie hapa. Kitu ya pili nawapongeza sababu hii kitu si kitu rahisi. Ya watu wanachukulia chukulia rahisi, tunaweza kuja hapa tunaingia ni usiku tutoke asubuhi, lakini sio kitu rahisi. Maana inaomba maandalizi na mahesabu mingi sana. Yeah.
Okay. Hivi siku hizi tuulize Mama Keston asubuhi sana?
Mi huyo sijui habari zake kweli.
Haujuagi habari zake kwa nini?
Sijui kabisa, yani sijui nikwambia.
Moja ya udaku tulioupata ni kwamba Mama Keston bana na mzazi mwenzie kuna mtafaruko fulani ambao umetokea kati yao. Yaani mpaka kumefikia hatua kwamba wanarushiana matusi, vitu kama hivyo yani. Sijui kama ushawahi kulisikia hilo ama vipi, ama ulilisikia ndo kalipuzia.
Nilisikia vitu kama hizo lakini sikupenda kuvifuatilia kabisa maana havinihusu.
Kwa nini labda? Akitokea Mama P hapo utamwambia nini sasa hivi?
Sasa hivi si lazima tu kwanza nitamuhug kwanza mbele ya yote.
Kwa nini?
Sio ni ndio wife.
Umepanga kuoa lini?
Mwaka kesho tu hapa.
Unamuoa nani? Mama P, Mama Keston au nani?
Si obvious ni Mama P.
Mama P. Kwa nini Mama P unapenda umeamua mpaka kumuoa Mama P? Kwa nini?
Huyo ndo ambaye napenda.
Unampenda Mama P?
Yeah.
Lakini anasemekana mkorofi yule, hajawahi kukorofisha hata kitu kimoja.
Unajua ukorofi kuna kila mtu. Yeah, kila mtu yuko na ukorofi wake kwa njia zake.
Okay. Unamzungumziaje yeye kwa ujumla pamoja na ukorofi wanamzungumzia mtaani?
Mimi sijawahi kuona ukorofi wake zaidi sana. Yeah, sijawahi kuona ukorofi wake zaidi sana. Labda tuseme ukipenda mtu hauoni makosa yake. Yeah, lakini mimi nampenda vile alivyo.
Okay.
Yeah.
Okay, tutarajie hiyo harusi itakuwa mwezi gani?
Si mambo ya harusi. Lakini mtarajie tu kitu karibuni tu hapa, si mbali.
Hebu ngoja kwanza. Umesema kwamba utamuoa Mama P, lakini utuambia tusitarajie harusi. Unamaanisha nini?
Ya kuoa si lazima harusi.
Ila
Yeah. Kuna yale maandalizi familia mbili wanaweza fanya na
kwa wengine sisi tumezoea kwamba ukiambiwa unaoa kumaanisha kwamba unaweka harusi, unaweka sherehe, vitu kama hivyo. Ila kwa hii imekaaje hapa?
hata unaona vile nyinyi mmezoea harusi, hata si kwa wengine sisi tunazoea kuoa si lazima harusi.
Okay. Ama ndio plan mlizozipanga mkiwa na Mama P pamoja?
Tunaweza kuwa tulipanga ama tujapanga, lakini hiyo ni kawaida yangu mimi. Hiyo ndio nataka.
Ndio ulivyojipanga.
Hiyo ndio nimependa.
Okay. Umesema mwezi gani?
Mtarajie tu hapa mwezi wa pili tu hapa.
Au sio? Ushauri wako kwa Mama P ni nini wakati mnaelekea kujiandaa kuingia kwenye ndoa?
Mimi ushauri wangu kwake ni Azidi kunipenda tu mimi kama mmewe.
Hajawahi kukusaliti labda hata siku moja, labda hivi ukamfumania, labda Mama P ukaona huyu leo mieyusho,
Sijai ona ama kusikia kabisa hata siku moja ya.
au sio? Okay, kwa jinsi Mama P anavyoishi tumemzoea kwamba ni mtu wa watu sana na kuaga na marafiki wengi sana, na hususan ukiangalia katika marafiki zake wote ni wanaume. Haijawahi kukukera hiyo?
Ya, unajua kwa sisi wanaume lazima ikere. Hiyo siwezi kaficha, lazima ikere.
Sio kumwambia?
Ya, nishaye kumwambia.
Na akakujibu nini?
Akajibu hao ni marafiki tu.
Kwa hiyo wewe hebu ngoja kwanza. Yaani unamuongelesha mwanamke wako mtarajiwa kwamba sitaki kitu kama hiki, alafu anakuambia ni marafiki tu, ukaichukuliaje?
Mi nilichukulia positive sababu mtu unaweza mkataza kitu, kama tuseme mfano hiyo story ya marafiki. Kama kuna kitu labda wanafanyaka, mi nimkataze awachane nao. Kama wanafanyaka watafanya tu.
Au sio?
Yeah.
Kwa hiyo unaamini kwamba yeye achiti ama afanye nini?
Chiti.
Tukiangalia simu yako sasa hivi tutampata Mama P mmemsave nani? Hebu tufungulie kwanza simu. Nataka tuangalie tu, alafu tunataka tuangalie namba Mama P kwanza. Ameseviwa nani Mama P? Tunataka tuangalie namba yako hapa imeseviwa nani? Imeseviwa nani? Ah, okay na Mama P umeseviwa wife huku bana. Ah, I say mwanangu na moyo. Mama Keston naye vipi? Hajaseviwa humu?
Sina namba yake hata.
Kwa nini?
Sina.
Lakini mna mazungumzo naye mazuri kabisa.
Tuongee. Ni muda mrefu sija hata mara moja.
Okay, kuna changamoto zimetokea hapa kati kwamba kwa Mama P na Mama Keston. Sijui hizi changamoto zilishajiishaje hapo, but tunahitaji tuambie kitu kimoja ambacho ushawahi kukiona labda uka notice kwamba hiki kitu hakifai kabisa kwa watu wawili na ukaamua kabisa unyamazie vitu kama hivi.
Ya, watu walikuwa na changamoto nyingi sana, walikuwa na changamoto nyingi sana. Lakini kama mimi nilikuwa siku zote nawaambia haufai kugombana na mwenzako mwanamke juu ya mwanaume. Juu mimi nikitoka nikifuata mwanamke mwingine hakuna mtu alinituma.
Okay.
Ni mimi nilitaka. Ya.
Okay, wakati tunaenda kumalizia kipindi chetu tunashukuru sana kwa muda wako Mr. Guy hapa tukiwa ndani ya Steve Lin hapa katika uzinduzi wa filamu ya Mtanange. Kitu gani unakitarajia kukiona usiku wa leo?
Leo nimetarajia tu kuona labda nifurahi. Ya, wasanii wa perform vizuri, waimbe vizuri. Mimi nitafurahi.
Okay, wasichana watatu warembo tunahitaji watumie salamu. Wa kwanza
Wenye watakuwa hapa ama nini maana sielewi.
tunahitaji utume salamu kwa wasichana watatu warembo.
Wasichana watatu warembo. Tofauti na wife.
Mr. Guy, nimekuambia nataka utume salamu kwa wasichana watatu warembo. Unaona kabisa hawa wako level za juu kabisa kwa urembo.
Ay, kwa kweli hiyo siwezi ongea juu wasichana wengi wote kila mtu ni mrembo kwa mtu wake.
Sasa tunataka utume kwa wasichana watatu warembo. Unaona kabisa hapa bana Guy, hata kama ni marafiki ama ni nini, labda unaweza ukatuma tu.
Msichana wa kwanza mrembo ni Mama P.
Unatupiga bana, Mama P mrembo kweli?
Ni mrembo kwangu juu nampenda.
Okay, wa pili?
Ni yeye bado.
Watatu?
Bado ni yeye.
Umetisha mwanangu bana. I say bana, tunamalizia kwa kusema kwamba kuna vitu viwili hapa. Tunahitaji tutetee kitu kimoja, kingine ukikandamize. Upo mahakamani, wewe ni lawyer. Tunataka utetee kuna bangi na viroba. Tunaposema viroba tunamaanisha madawa ya kulevya. Okay, kuna bangi na viroba. Tetea kimoja, kandamiza kimoja.
Tetea kama kiaje.
Kati ya bangi ama viroba, tetea kimoja, ukandamize kimoja.
Fadhali bangi.
Utatetea bangi. Kwa nini bangi?
Juu nimeona yani nimeishi na marafiki wengi, watu wangu wengi karibu wanatumia hiyo.
Wanatumia. Je, kutumia?
Sijawahi.
Okay bana, kama mlivyomsikia bana Guy bana ametetea bangi hapo bana, tulikuwa naye hapa na Steve Lane. Bana, asante kwa muda wako.
Asante sana.
Mwambie kitu Mama P.
Anampenda sana.
Mama Keston.
Pia anampenda kama ex.
Okay bana, asante sana bro bana, karibu sana. Okay, big up to you.